Kwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Mtunzi wa riwaya hii anaitwa Xaveri Iluoga. Anapatikana kwa nambari za simu 0672 493994.
Hii ni simulizi kutoka Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743 2175 23. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano.
Karibu. Bado tunaendelea kupata mkasa kutoka kwa Epifania wakati akizungumza katika kikao na waandishi wa habari. Karibu, na hii ni sehemu ya 8.
Kama ilivyo kawaida ya ndoto, huwa inaashiria jambo fulani ambalo umelifanya, unafikiria kufanya ama ndio linakuja kutokea hapo mbeleni. Usingizi ule mzito haukuja na kutoka burebure tu, bali uliniotesha ndoto moja nzuri sana ambayo sikutamani hata iishe. Ndoto hiyo ilihusu watu watatu. Watu hao walikuwa pamoja katika fukwe nzuri pembezoni mwa bahari ya Hindi. Katika ndoto ile, mama alimshika mkono wa kushoto mtoto wa kiume na mtoto alimshika baba yake mkono wa kushoto. Wote watatu walionyesha kukimbia na kutabasamu kwa pamoja. Walitibua mchanga wa fukwe na wote kushangilia. Kuna muda kwa umoja wao huo huo walifika hadi katika maji. Waliyakomba katika viganja vyao na kurushiana kwa bashasha. Mwanamke huyo alikuwa ni mimi mwenyewe. Mtoto alionekana kabisa sura na alikuwa ni wa kiume. Tatizo lilikuja katika kutambua sura ya baba. Sura yake ilikuwa kama kimvuli hivi, hakuonesha kama ni Mr. X au kuna mwanaume mwingine. Nilihangaika sana kuitafuta sura hii kama nilishawahi kuiona hapo mwanzo, lakini sikuipata kabisa. Niliendelea kuhangaika hadi pale niliposhituka katika ndoto ile. Habari za jioni shemeji. Kufumbua macho tu nilikutana na salamu hiyo. Inaonekana mtu huyo alikuwa karibu yangu muda mrefu kusubiri nifumbue macho. Alikuwa ni daktari. Nzuri, niliitikia na kujivuta kutazama sehemu ambayo nilikuwa. Mungu wangu. Nilishituka baada ya kujikuta kitandani. Niliwasha simu iliyokuwa karibu yangu na nikakuta ni majira ya saa 12:30 za asubuhi. Niligeuza macho yangu kwa kustajabu sana, nikamtazama daktari. Sasa kwa nini dokta hukuniamsha hadi kuniweka kitandani? Hujui mimi ni mke wa mtu? Niliongea kwa kujihami huku nikiangalia kama nipo salama. Nikajikuta nipo vile vile kama nilivyo mwanzo. Nipo na nguo zangu kabisa. Nilijikusanya hadi kutoka katika kitanda hicho ambacho kilikuwa karibu tu na masofa. Bado palikuwa ni sebuleni pale pale. Shem, kwa hali uliyokuwa nayo ilinipasa nifanye hivi kwanza. Mimi ni daktari. Ningewezaje kukuruhusu utoke ukiwa na hali hiyo? Nimekupumzisha na kuendelea kukufanyia huduma ya kwanza hadi sasa ulipozinduka, alijieleza daktari huku usoni akiwa na tabasamu. Mbona nililala mapema sasa? Tatizo lilikuwa nini? Niliendelea kuhoji kwa usalama wangu. Nilianza kuwaza kuwa aliweka dawa katika juisi ile ya parachichi alionipa wakati nilipofika ndani kwake. Ni mshituko tu ulioupata wa jina. Inaonekana huko sawa katika uongozi wako wa akili. Kuna mawazo yanakutisa sana hadi kukusababishia uvimbe kichwani. Na ushukuru pia kwamba hali hii imekuanza ukiwa na daktari, alijibu. Na wakati huo nikiwa nimekwisha kutoka pale kitandani na kuelekea kule kwenye makochi. Nilichukua mkoba wangu na kuaga. Okay, asante dokta. Nadhani tutaongea kiundani zaidi nikifika nyumbani. Naomba niende. Nilikusanya kila kilicho changu tayari kwa kuondoka. Shem, naomba nikusindikize tafadhali, kwa maana na mimi pia naelekea nje kidogo. Kwa hiyo ningeomba nikupe kampani hadi kwako ili uwahi kufika. Aliongea kwa ishara za kikomo, nami sikuona haja ya kukataa usafiri wake. Laiti ningesubiri daladala kwa jioni hii, ningechelewa sana kufika nyumbani. Basi nikapanda gari lake na safari ikaanza mdogo mdogo. Kichwa changu kilikuwa na mawazo sana, kilikuwa kinawaza tukio lililotokea hivi punde. Kiukweli maswali mengi yalikuwa yanapita sana kichwani mwangu. Kiukweli maswali mengi yalikuwa yakipita kichwani mwangu muda ule. Nilizimia au nilisinzia? Kwa nini aniweke kitandani? Alinibebaje hadi kufika hapo kitandani? Simu pia nilikuta ipo kitandani, wakati mkoba niliouweka hiyo simu ulikuwa kwenye kochi.
Aliwezaje kuitoa simu kwenye hiyo pochi na kunisogeza hadi pale nilipo? Nikajiuliza na kujiuliza pindi bado nipo katika gari lake. Naye alikuwa ananiangalia kwa wiziwizi tu pindi nilipokuwa nahangaika kujitafuta. Jamani, wanaume ni wabaya. Mungu mkubwa, nilifika nyumbani, sikumkuta mume wangu. Hilo nilishukuru ili kuepuka maswali mazito ya mfululizo. Jambo la kwanza nililolifanya ni kuelekea bafuni ili nikajikague vizuri ili niweze kufahamu kipi kiliendelea nyuma ya pazia. Wakati nikiwa bafuni kujikagua, niligundua kuwa nguo zangu zote zilikuwepo kasoro nguo moja. Ndiyo, ilikuwa ni nguo yangu moja ya ndani. Nilihamaki sana baada ya kuona nguo hiyo ya mwisho haipo katika mwili wangu. Moyo wangu ulinienda mbio sana. Kanifanyia nini huyu mwanaume? Niliendelea kuhangaika nikiwa mwenyewe. Nilipogundua kwamba kuna dalili za kuingiliwa na mwanaume yule, nilianza kutetemeka sana baada ya kuona hali hii. Nilipiga kelele nzito sana nikiwa peke yangu, huku machozi yakinitoka. Mikono ilihangaika kuifungua simu yangu japo nimpigie na kumtusi yule daktari muuaji. Nilihisi kabisa nguvu zinaniishia, lakini niliweza kutoa neno siri katika simu yangu. Nini? Nilihamaki tena kwa mshituko baada ya kuona simu yangu ina picha ajabu na tena ya kustajabisha katika kioo, yani wallpaper. Yule daktari alikuwa ni mshenzi sana. Kumbe aliweka picha nguo yangu ya ndani kama picha kwenye kioo, yani display. Sikujua alipiga kwa ustadi gani ile picha, lakini iling'aa sana mbele ya kioo cha simu yangu. Nilihofu sana kama umeweza kupiga picha nguo ya ndani na kuiweka hadi kama aliweza kupiga picha nguo yangu ya ndani na kuiweka kwenye kioo cha simu yangu, basi atakuwa ameshafanya makubwa zaidi. Nikajikuta nabonyeza namba 911 kupiga simu kituo cha polisi. Lakini ningeeleza nini kwa polisi? Nilijikuta naanguka tena chini na kupoteza fahamu. Epi alisimama kusimulia kwa muda. Ndani kukawa giza kwa majonzi. Kila mtu alikuwa anamtafakari sana huyo daktari ambaye Epi amemgusia. Hata mimi kuna maswali yalikuwa yanagonga sana kichwani mwangu. Ni upi muunganiko wa haya yote hadi kumuua mume wake? Ama kweli yalikuwa ni machozi ya damu? Hakuna mtu aliyehisi njaa siku hiyo. Kila mwandishi alikuwa makini sana sehemu ile. Wengine walishindwa hata kuficha hisia zao. Walilia pamoja na mtuhumiwa Epi, mtuhumiwa wa mauaji ya kesi ya mume wake wa ndoa. Ni sahihi kuwa majaribu ni mtaji, ndugu zangu. Epi alianza tena kurudi katika masimulizi. Bado alikuwa anajibu swali la kwa nini ni machozi ya damu. Aliendelea kusimulia pale alipoishia. Ndugu zangu, nilikuja kushtuka nikiwa hospitali. Pembeni alikuwa mume wangu ambaye uso wake tu ulionyesha kuwa na maswali kwa nini alinikuta katika hali ile. Kama ilivyo kawaida yake, mume wangu alitabasamu baada ya mimi kufumbua macho. Mimi sikutabasamu hata kidogo, kwani nilijua kuwa tabasamu lake limejaa unafiki mkubwa. Lakini ni jambo la kushangaza kuwa mume wangu alibadilika sana kwa kipindi hiki. Yale mapenzi ya mwanzo yalirudi tena. Basi nilipata dawa kadhaa za kutuliza maumivu ya kichwa na kurejesha mwili kwenye nguvu zake, lakini kila nilipokuwa nikimkumbuka Dr. Fani, mwili wangu ulikuwa unaingia tena katika wasiwasi. Leo hii baada ya kurudi nyumbani, nilisimama kwenye kioo muda mrefu sana nikiutazama mwili wangu. Inawezekana kweli? Huu mwili ni kikwazo tosha kwa wanaume. Cheki nilivyo. Hata chuo alinitamani wengi sana nikawakazia. Sasa Dr. Fani kanipata kirahisi hivi? Huyu mbwa lazima nimfungulie jarada. Lakini nitafungua kwa kosa gani? Si nitadhalilika mimi jamani? Na mume wangu akisikia hivyo na jinsi alivyo, basi hakuna tena ndoa. Ah, nifanyaje? Au wacha, nitamuua kwa siri siri. Nitamuua Dr. Fani kwa mikono yangu. Nilijisemea hayo moyoni mwangu nikiwa najitazama mbele ya kioo. Lakini kumbe mume wangu alikuwa ananiangalia tu muda wote huo. Nikapata wasiwasi kama atakuwa ameshaambiwa kitu na Dr. Fani ambaye yeye alimwamini kama ndugu yake. Lakini haikuwa hivyo, alikuwa ni mtu mbaya sana. Mume wangu alinisogelea na kunikumbatia akitokea nyuma yangu. Mwili wangu ulisisimka sana kwa kulikumbuka joto hili kwa takriban miezi mingi sana.
Nilijikunja vyema ili mwili wangu upate joto kutoka kwake. Sasa mke wangu, huko unakoelekea siko kabisa. Yaani ndo umefikia hatua hiyo ya kuweka nguo yako ya ndani mbele ya kioo cha simu yako? Aliongea taratibu mume wangu huku akinibusu shingoni. Nilichomoka mikononi mwake na kusogea hatua kadhaa. Moyo wangu ulinienda mbio sana. Nikakumbuka kuwa kweli sikufuta picha ile. Haraka nikaelekea katika simu yangu na kuifungua. Nimekwisha kuibadilisha, niliona haipendezi mama. Aliongea tena na kunifuata nilipo. Alinishika tena vile vile kwa kubana mwili wangu. Nami nilianza kuendana naye kama alivyotaka. Laiti kama ningekuwa nina wasiwasi, basi mume wangu angegutuka tu kuwa sikuwa sawa. Licha ya uchovu mkubwa na maumivu niliyokuwa nayo kwa kitendo nilichofanyiwa na Dr. Fani mchana wa siku hiyo, usiku ule nililazimika kulala na mume wangu hadi asubuhi ili tu kumfurahisha. Siku moja huzaa nyingine na nyingine huzaa wiki. Zilipita wiki 3 sasa tokea nikutane na yule daktari mshenzi. Ndani ya wiki hizo zote 3, mume wangu alirudi katika mstari. Alikuwa ananiongelesha hadi muda ambao sihitaji kuongea. Alirudi tena kuwa malaika mume wangu. Kuna siku nilianza tena kujihisi vibaya. Kichefuchefu kilinikaba sana na kutamani kutapika. Kwa uzoefu wa mwanamke ambaye tayari amewahi kuzaa, basi kitendo hiki tunaita ujauzito. Kumbukumbu za Dr. Fani zikarudi tena, nikakosa amani kabisa. Niliomba Mungu kuwa kama kweli ni ujauzito basi uwe wa mume wangu. Nililishika tumbo langu na kutoa taarifa kwa mume wangu. Na haraka nilichukuliwa kupelekwa hospitali na kuchukuliwa vipimo. Baada ya taarifa za kuwa mimi ni mjamzito, mume wangu alifurahi sana kwa shangwe kubwa pale hospitali. Alipiga kelele za shangwe hadi askari aliyeko zamu alimtoa nje. Epi nikawa na mimba kwa mara ya pili, lakini wasiwasi wangu ulikuwa ni kwa Dr. Fani, japo sikutaka kuamini kwamba alinibaka. Nilifumba macho tu na kujisemea moyoni kuwa Dr. Fani hakufanya chochote. Nilitamani kabisa ile mimba iwe ya mume wangu. Jamani wanaume, sina hamu na ninyi kabisa.
Naam, hiyo ni sehemu ya 8 ya riwaya hii ambapo bado tunaendelea kupata mkasa kutoka kwa mwanadada Epifania akiwa anazungumza na waandishi wa habari. Tukutane katika sehemu ya 9 ya riwaya hii ili tuweze kujua nini kiliendelea. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano